Karibu na hii ni by Pastor.
Haleluya.
Amen.
Mwambie tena, kuendeshwa na kivuli na uhalisia umefichwa. Sema na uhalisia umefichwa. Haleluya. Mungu alinipa neno hili kufundisha uhalisia wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana uhalisia ambao Mungu amempa. Kuna aina ya mtu unapomjua leo, jinsi utamkuta kesho, utajua kuna kitu kimebadilika. Kwa nini unagundua kuna kitu kimebadilika? Kwa sababu kuna uhalisia umebadilika. Sasa tunaposema uhalisia ni namna kamili ya mtu jinsi anavyotakiwa awe. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba katika uhalisia wake, alimuumba katika namna yake. Ndiyo maana mwanadamu hafanani na mnyama, mwanadamu hafanani na kitu kingine, yupo katika uhalisia wake kama mwanadamu. Sasa wanadamu wanaweza wakafichwa, uhalisia wa mtu unaweza ukafichwa kwa makusudi ya kuzuia mipango na makusudi ya kiungu juu yake. Mtu akawa anaendeshwa lakini si katika uhalisia wake. Sasa hebu fungua kitabu kile cha waraka wa pili wa Petro. Anasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kusema wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Halo? Kumbe kuna vitu ambavyo watumishi wa Bwana wakinena, wananena kwa maongozo ya Roho Mtakatifu. Watu hao wanakuwa wanaongozwa, sema wanaongozwa. Maana ya kuongozwa ni kuwa na ufalme au kuwa na namna tofauti ya wewe jinsi ulivyo. Ni kwamba wewe jinsi ulivyo, ukisema uongoze hauwezi kuongoza sawa sawa. Sasa inabidi yale unayoyanena yaongozwe na Roho Mtakatifu. Kumbe katika maisha kuna watu ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa ule uhalisia wao kamili haupo. Ni kwamba kinachoongoza sio wao, ila kinachoongoza ni Roho Mtakatifu ndani yao. Halo, mahala pengine Biblia inasema wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu, lakini wasioongozwa na Roho Mtakatifu hao sio wana wa nani? Sio wana wa Mungu. Na kama sio wana wa Mungu ni wana wa nani? Halo? Halo? Biblia inazungumza habari ya kuongozwa. Kumbe maisha ya watu wengi yanaongozwa. Unapokuwa unamtumaini Mungu anakuongoza. Kwenye kazi zako anakuongoza, kwenye maeneo yako anakuongoza, kwenye hekima yako anaiongoza, kwenye akili yako anaiongoza. Maana yeye anasema mawazo yenu sio mawazo yangu, fikra zenu sio fikra zangu, na mawazo niwazayo mimi ni mawazo yanayopita akili zenu. Kumbe Mungu anapokuongoza wewe hautowaza sawasawa na akili yako. Kumbe Mungu anapoongoza maisha yako hautoenda kama wewe unavyotaka, ila ni Mungu ataongoza hayo maisha ulio nayo. Kumbe ni Mungu ataongoza hiyo familia ulio nayo. Kumbe ni Mungu ataongoza hiyo huduma ulio nayo. Kwa nini? Kwa sababu yupo anayeongoza. Si kama unaelewa vizuri? Sasa watu wengi wamefichwa uhalisia wao na wao wamebaki wanaongozwa. Halo? Halo? Tunaposema kufichwa ni kwamba unaweza ukamuona Yohana, lakini anayetenda si Yohana. Kinachotenda ni mtu mwingine ambaye yuko ndani ya Yohana. Uhalisia wa Yohana unafichwa na kinachomwendesha Yohana sio yeye, ila ni kitu kingine. Si kama unaelewa vizuri? Unasema mbona kwa namna ninavyoona Yohana hafanani na namna alivyo? Ni kwamba hafanani kweli, kwa sababu anayeongoza mwili wa Yohana sio yeye, ila anayeongoza ni yupo mwingine anayeongoza. Kuna watu wanaoongozwa na mapepo, kuna watu wanaoongozwa na tabia, kuna watu wanaongozwa na maroho. Unamkuta mtu ameongozwa anajikuta yuko baa, unakuta mtu anaongozwa anajikuta yuko gesti, unakuta anaongozwa yupo katika ugomvi, unakuta anaongozwa yupo jela, unakuta anaongozwa yupo kwenye matatizo. Leo kila kinachoongoza maisha yako ni lazima kitoke kwa damu ya Yesu. Na tuiachilie nguvu ya Bwana ianze kuongoza maisha yako, ianze kuongoza kazi zako, ianze kuongoza familia yako, maana yeye akiongoza ni lazima Utafika salama, maana kiongozi anakuongoza mahali ambapo ni salama kwa ajili ya maisha yako. Hebu sema, Bwana Yesu, ninaomba uniongoze. Roho Mtakatifu, ninaomba uniongoze. Chochote kinachoniongoza ninakikataa, ninakikataa kwa jina la Yesu. Sema fire. Kumbe mwanadamu anahitaji kuongozwa. Inaweza ikawa hata mimi mwenyewe nikisema nitake kuongoza kama mimi kwa akili zangu, hatutaweza kwenda, kwa sababu huenda mimi nikikuongoza kama mimi, ninapoona jambo ambalo tofauti, ninaweza nikaukandika makofi bila kuangalia wewe ni nani, uko vipi na una umri gani. Lakini Mungu akiongoza, ni lazima wewe utakaa salama, ni lazima wewe utakaa sawa sawa, maana yuko kiongozi mwema ambaye anaongoza watu wake, ambaye anaongoza watu wake. Leo akayaongoze maisha yako, leo akaongoze tarajio lako, leo akaongoze watoto wako. Hebu sema, Bwana Yesu, ninaomba uongoze ile familia ambayo imeharibika, ukaiongoze. Halo? Ila kwa nini tupo? Kwa sababu tumemruhusu Roho aongoze. Maisha yako yanahitaji yapate kiongozi ili yawe salama katikati ya yale unayoendea. Ili uone familia yako iko salama, ni lazima ipate kiongozi. Halo? Yesu akasema kipofu akimuongoza kipofu, wote wanatumbukia wapi? Shimoni. Kumbe direction ya kipofu inahitaji anayeona. Kuna watu wamekuwa na viongozi kwenye maisha yao lakini vipofu. Halo? Kuna wengine wamekubali mama zao kuwaongoza. Sio vibaya, lakini unaangalia huyo mama anakuongoza katika yapi? Huyo baba anakuongoza katika yapi? Kuna wengine ambao wakiona tabu kwenye maisha yao ya ndoa, akimshirikisha mama anamwambia mwanangu hata usiteseke. Kumbe matatizo yako kwa mwanae, lakini anamwambia usiteseke. Kama unamwona umuelewi, achana naye, utapata mwingine. Mama amekuwa chanzo cha uharibifu wa maisha ya mtoto, na mtoto anategemea mama kuwa ndio kiongozi wake, lakini kumbe mama mwenyewe ni kipofu. Ni bora umpate Yesu anayeona, ni bora umpate Yesu anayeona. Anapoiongoza ndoa yako, nasema itafika salama. Anapoongoza biashara zako, nasema zitaenda salama. Sema kwa jina la Yesu.
Amen.
Halo. Watu wengi wametegemea viongozi, lakini viongozi wao ni vipofu. Kuna siri ndani ya Mungu kuwaweka viongozi wa imani. Kuna siri. Ila watu wa leo hawaelewi maana na thamani ya viongozi wao wa imani. Hawaelewi. Mwingine anataka kuanza jambo, analianza kimya kimya kwa sababu ni mpango wa hela nyingi. Mshirikisha nabii hapa anaweza kutolea maunabii hapa sasa hivi usioeleweka. Bwana ananiambia katika hizo milioni 6, Bwana anasema ulete madhabahuni milioni 2. Si unaelewa vizuri? Halo? Sasa mtu anaenda katika kujiongoza mwenyewe. Hahitaji kufahamu rohoni kuna hali gani kwa wakati fulani. Anasema milioni 6 ngoja nitumbukize kwenye jambo hili. Hajaenda katika madhabahu ya Bwana akamwambia Mungu, wewe ndiyo kiongozi wangu. Tazama ninataka nianze biashara, nina milioni 6 mkononi. Nianzeje? Ndio nina wazo hili na hili, lakini nianze lipi, niache lipi? Bwana anakuambia wakati huu haufai biashara hii, wakati huu fanya hiki. Unashangaa Bwana akikuongoza mambo yako yanaenda salama, lakini kwa sababu hauhitaji kuongozwa na Bwana, kila jambo linalofanyika linaangukia poa, kila jambo linalofanyika linaangukia kweusi. Ndio baadaye unaanza kusema, oh jamani, Bwana yuko wapi? Hivi Mungu yuko wapi anisaidie? Hapana, usisubirie mambo yameharibika. Anza na Bwana kwenye wakati mzuri, anza na Bwana kwenye majira mazuri. Ule ule wakati ambao unafikiria kulianzisha jambo jema, mwambie Bwana, nataka nianze na wewe, ili yeye akuongoze uhalisia wako udhibitike kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ninaongea na mtu mmoja mchana wa leo. Leo Bwana anahitaji aanze kuiongoza maisha yako, aanze kuongoza familia yako, aanze kuongoza kazi yako.
Amen.
Ni lazima utaona matokeo kwa sababu Bwana amekuongoza. Kama Mungu ameweka viongozi wa kuwashirikisha magumu, kwa nini mema unayabana moyoni moyoni? Kwenye magumu ni hodari wa kutafutana na mchungaji na nabii. Yakiweko mazuri hawaoni muhimu tena viongozi.
Mungu anahitaji watu wanaotaka kuongozwa katika roho. Hizi kanuni ni za muhimu katika maisha yako. Kipindi unaomba Mungu akusaidie jambo fulani, Mungu akatenda. Je, uliingia tena kwenye maombi ya kumwambia sasa Bwana nimepata? Lakini ulipopata safari mguu mbele. Pacha, pacha, pacha. Bwana ametenda, shukrani. Maombi tena hapo hakuna. Sasa hapo unaiangalia akili yako. Milioni 60 imetema benki hapa. Yaani hapa tena maombi ya Jumanne hapa atanisubiri kidogo. Unajua na plani ya kiwanja na plani ya kumalizia kule. Fungu la 10 ushasahau, umesahau maombi tena kumshukuru Bwana. Yaani kichwa kimeweuka. Kiongozi kipofu akimuongoza kipofu wanatumbukia wapi? Shimo. Ngoja nikueleze asili ya wanadamu ilivyo. Asili ya wanadamu ilivyo, sisi wanadamu tulivyo. Kwenye magumu tunaweza tusiwaambie watu wa karibu yetu. Kwenye mazuri tuko radhi tuwaambie watu wa karibu yetu. Kuna binti mmoja nakumbuka muda mrefu kidogo alikuja hapa. Mtumishi, sina kazi. Nabii akamwambia, Mungu ananiambia atakupa pesa muda si mwingi. Atakupa nini? Kuna kitu utaenda utaanza, mambo yatakaa vizuri. Tukaendelea na maombi hapa kama wiki mbili. Wiki ya tatu bwana alipata milioni. Bana wewe kuonekana ibadani. Mguu kwa chai. Tukaanza bwana dada haji. Kumbe maana ile pesa alivyoipata akakutana na mpenzi stendi. Wale wapenzi wa madawa wale. Alipokutana bwana akapigwa tongozo. Akanasa kwenye tongozo la madawa. Tongozo la madawa tri kubebana paka nyumbani ghetto. Dada akambeba kijana wake paka nyumbani kwake. Mwenzangu wewe, nimekupenda mimi nimemwagika. Haya kaa tuishi. Jamaa akakabe kajiseti siku tatu nne kama mume vipi. Kai wiki aliseti kama wiki. Kasepa na simu ya 400,000. Kasepa na kale kapesa dada alikaficha. Kasepa sio na kagodoro alikanunua. Sasa siku hiyo ndo tunashangaa mtu hea hea amepagawa kama ana mapepo. Analia kanisa, kaambia vipi roho Bwana au hamna, wameniibia. Umeibiwaje? Kuchunguza ndo tukaanza kucheka. Sasa aya. Tukamwambia si kwanza siku hiyo anakutana na mpenzi wa madawa, ilikuwa hela ameshapata siku tatu ameweka nyumbani kwanza. Hiyo siku kutana na mpenzi wa madawa ilikuwa siku nyingine. Hakuja kutuambia kwamba Bwana ile hela ambayo Mungu alisema nimeipata ni kiasi kadhaa, akaenda akaficha wapi? Lakini dada zake aliwaambia kwamba bwana nimefanikiwa kajisenti, akakausha akaminya kimya, akaenda na shughuli zake. Sasa mambo yamemkumba, penzi la madawa limeharibika nyumbani, pesa zimeenda, simu imeenda, godoro limeenda, ndio anakuja sasa analia. Tukamwambia bwana hapa hamna maombi. Sisi tukamfariji ingawa mwalimu wetu tunacheka. Tukawa tunacheka, sema uongo. Kuna vitu vingine sisi hata tucheke tu. Nataka tukuonee huruma kila siku, mbona utuonee huruma? Sisi tukawa tunacheka kimoyomoyo na nabii. Tukasema kweli kazi. Haya njoo tukuombee basi. Tukaombea maombi ya rehema. Sasa unajua vitu vingine Mungu mwenyewe anashangaa sana nikutendeje. Unapotendewa unajifanya mkasi. Unaenda nyumbani kwako mwenyewe na vitu vyako unavificha. Vikikupata ndo unakimbilia, kuna sisi tunacheka kisiri. Sasa tukamwambia ngoja tukuombee akabane vizuri. Maombi yenyewe tuombee upone, naombea ukakamate vizuri. Bwana mkamatishe kwa jina la Yesu, mkamatishe ajifunze kidogo. Halo? Wewe mimi nakuongea siri. Sio unaelewa vizuri? Ni lazima kama unapoleta magumu, hata mazuri yanapotokea uyalete hivyo hivyo.
Amen.
Lete hivyo hivyo.
Amen.
Halo? Sasa ulikuwa umekuja hapa una mbele nyuma unalia, tabasamu Mungu atakupa pesa. Umepata kuleta ka 10,000 unaona kingi. Halo? Usipotoa kwa Bwana Mungu atavipeleka kwa shetani dabo dabo. Fungua kitabu cha Mathayo sura ile ya 4. Biblia inasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, na usiku akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, Roho wa Bwana akamuongoza nani? Yesu kwenda wapi? Nyikani. Kufunga siku 40 kwa Yesu hakukuwa kukurupuka wala kanuni za ufungaji.
Na ukisema ufunge leo nakwambia nitakuokota ndani. Weka jaribu kufunga siku 40, kuwa na miemko tu ya kufunga. Ngoja nifunge siku 40 kama Yesu. Tutakutoa ndani maiti ukakuziki. Vitu hivyo ni roho akujalie. Na unacheki ile gia, ukitaka kujua ni roho, unacheki gia siku 7. Ukiona inaitiki, unaona bado uko vizuri, unacheki siku 7 zijazo. Ukiona unajua hapo ni roho. Ila ukiona siku 4 hoi hata kuinuka uinuke umelalia hapo hapo hivi. Waambie leteni uji jamani na maziwa huko. Nileteni uji na msosi mimi ile niamke hapa. Halo. Lakini Yesu siku 40 alikuwa jangwani, mahali ambapo hakuna maji wala chakula. Alikuwa anaomba, anatembea, anaishi, anazungumza na Bwana katika nyika. Halo. Baadaye uhalisia wa Yesu ukatakiwa ufichwe. Sema ufichwe. Shetani akavaa akili ya Yesu. Alivyoivaa akamchukua katika mawazo. Si kama leo kauli. Akanini? Ni kwamba sio yeye tena anaongozwa. Shetani akamuongoza kumchukua. Akamchukua, akampeleka juu ya kinara, akamwambia umeona hichi kinara? Akasema eh. Sasa hapa jitupe, maana imeandikwa atauagizia malaika. Lakini katikati yake yeye, ndani yake pia alikuwa anaongozwa na Roho wa Bwana. Roho wa Mungu akamwambia katika roho ya kwamba sikiliza, imeandikwa kwamba ya kwamba ili usimjaribu Bwana Mungu wako, kwamba hicho anachokuelekeza huyo sicho kikatae. Yesu akakataa, akamchukua tena akampeleka mahali pengine, akamwambia nisujudie, maana vitu vyote unavyoona nitavyokupa. Lakini roho anayemuongoza akamwambia usikubali, hizo ni njama za adui. Kumbe unapoongozwa na Bwana, hata kama adui atasogea kwako ili ayaongoze maisha yako, Mungu atakujulisha siri yake, Mungu atakujulisha namna yake, atakwambia mwanangu, hapo unaingia pabaya, mwanangu, hapo unaenda pabaya. Geuka na mrudie Bwana kwa jina la Yesu. Mungu anapokuongoza atakustua. Sio, unaelewa vizuri? Hata nini? Ngoja nikwambie kitu. Roho wa Mungu yupo kwa ajili ya kazi hiyo, kuongoza wanadamu waliomwamini Kristo. Roho wa Mungu hawezi kukubali unaangamia na anakuona. Roho wa Bwana atakustua. Iwe kwa ndoto, iwe kwa mawazo, iwe kwa namna yote atakustua. Atakwambia hilo bomu. Unaweza watu kile ukimwangalia hapa sielewi. Ndio Roho anaongea na wewe hivyo unajua. Huyu rafiki mbona amekuwa ananiganda hivi ghafla? Lakini ukimwangalia kama umuelewi, ndio Roho anakuambia hilo bomu hilo. Sasa wewe umekuwa na akili, shoga yangu, unakaribia, mnavutana. Lakini Roho alikwambia bomu hilo. Si kama unaelewa vizuri. Halo. Mungu anataka akuongoze. Uongozi wa Mungu si wa utumwa. Uongozi wa Mungu ndani ya maisha yako si mgumu. Uongozi wa Mungu ni ulaini sana, ni mwepesi sana. Anahitaji tu uelewe nini anataka kwako. Si kama unaelewa vizuri. Ukielewa tu utaona wepesi mkubwa ndani ya maisha yako. Utaiona amani ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu umekubali kuongozwa na nani? Na Mungu. Kuna watu wengi wanaongozwa na mizimu wengi. Naona mtu yuko vizuri mjini amekula suti, kumbe maisha yake yote yanaongozwa na mizimu. Ni lazima kuna majira aende kwenye mizimu ya nyumbani kwao. Mizimu inampa direction ya maisha ya Dar. Inaambia sikiliza, ukirudi Dar sasa hivi ni mwendo wa kulala kichwa chini miguu juu. Si unaelewa vizuri? Mwaka huu tutaenda mtindo wa kulala chali mwaka huu. Mwaka ujao ni mtindo wa kulala huko umesimama kwenye kona ya nyumba. Ndio maisha yake yanavyoongozwa. Si kama unaelewa vizuri? Ukimkuta mjini ana story za mpira, story kibao, lakini nyumbani kwake anasema kama mshumaa usiku kwenye kona ya nyumba. Ni hapo tu anajiegemeza mpaka asubuhi. Na maisha ndio yanaenda hivyo. Si kama unaelewa vizuri? Kuna jamaa alikubali kuongozwa na mashetani. Kapewa bonge la joka alinyonyeshe. Ndio kazi hiyo, kila usiku lazima anyonyeshe joka. Dunia ina mambo, sema ina mambo. Usipoyaona ya Musa utaona ya Firauni. Halo! Halo! Wanadamu wanavyoishi. Baba mzima na akili zake, ana mke na watoto, ananyonyesha joka. Joka linakuwa, joka linakuwa, joka likawa kubwa sasa baba anaogopa kulidaka.
Ninyonyesha. Ikabidi atoboe siri. Jamani, ndani humu nina joka. Nimekunywa maziwa ya kutosha sasa leo mimi nagairi. Halo. Lazima ukubali kuongozwa na Mungu kwenye maisha yako ili upate mema kutoka kwa Bwana. Mungu lazima awe kiongozi wa maisha yako. Kama unahitaji kuongozwa na Bwana, jiulize unaongozwa na nani? Kama unahitaji kuongozwa na Mungu, jiulize unaongozwa na nani? Jiulize unaongozwa na akili ulio nayo ni kweli ni ya kwako au inaongozwa? Sio unaelewa vizuri? Unajua kuna watu wanaongozwa. Anaweza akachokozwa mtaa wa 4 akarudi kwao. Akikutana na mtu fulani, akimchochea, akimpampu moyoni ule ugomvi. Na kwambia hata kama alikuwa amesamea anarudi. Anarudia ule ugomvi. Ana nini? Si amechokozwa, amerudi zake tu, amemoka. Akija vipi mbona umenuna? Yaani Amina ameni ha, wewe kweli bwege. Amina akuweze wewe. Ah, hebu inuka wewe, acha ujinga bwana. Amina mtu gani mtu wenyewe ajali yule? Dada anainuka sema lakini kweli unajua ameniambia kitu cha kweli, ndio anaongozwa hivi. Anaenda kuliamsha ugomvi, anapigwa, anarudi kibogoyo. Ndio anatulia zaka, lakini bwana singeenda. Sio unaelewa vizuri? Sasa tamani Mungu akuongoze. Usipoongozwa na Mungu, kuna mapepo yanaweza kukuongoza. Kuna majini yanaweza kukuongoza. Kuna mashetani yanaweza kukuongoza. Hello? Naona mtu ni binti mambo yake kizezee. Kumbe mzimu wa bibi unamuongoza. Akipika unasema, bwana amekaa kama bibi yake huyu. Akicheka bibi yake jamani. Akila bibi yake. Lazima ujichunguze sana, kwa nini ndio fanana na bibi yako tu? Ah, sema nakataa. Kwa jina la Yesu.
Nakataa. Kwa jina la Yesu.
Wewe kila kitu familia nzima kama bibi yake. Kwa hiyo mimi sina uhalisia wangu, kila kitu kama bibi. Inaonyesha umetawaliwa na roho ya bibi. Hello? Lazima ukatae. Hello? Watu wengine vitu vyao vimezuiliwa na kufichwa gizani kwa sababu wameongozwa na vitu vingine. Yesu asingeweza kushinda ulimwengu kama asingeongozwa na Roho wa Mungu. Anasema maneno yale niwaambiayo haya si kwa shauri langu peke yangu, ila ni kwa shauri la Baba pamoja na yule Roho aliyeko juu. Kwa maana yake alikuwa anatembea ni Yesu katika mwili, lakini katika roho ni serikali ya mbingu inatembea duniani.
Amen.
Kila anapoongea sio yeye, ni kuna serikali imejadili maneno, inamwambia sema hivi, hapo sema hivi, hapo ongea hivi, hapo ajibu hivi, hapo tamua hivi, hapo nenda nao hivi, na akajikuta anashinda.
Amen. Amen. Amen.
Hata msalabani akaweza kukaa kwa sababu anaongozwa.
Amen.
Ila kama ni kusudi lake, nakwambia Yesu angeshuka msalabani, angesema sikubali kusulubiwa, sikubali kupigwa, angeshuka.
Amen. Yes.
Lakini mwanaume anapigwa misumari imekaa msalabani, anasema nimesamehe. Baba wasamehe hawa maana wajui walitendalo. Ni kwa sababu ndani yake kulikuwa na serikali ya mbinguni.
Amen.
Nasema mchana wa leo mambo yako yaongozwe na Bwana. Chochote kinachoongoza ninakivunja kwa damu ya Yesu, ninakiharibu kwa jina la Yesu, ninakitoa kwa jina la Yesu. Hebu sema ng'oka kwa jina la Yesu. Lazima utamani kuongozwa na Mungu. Halo? Ukitamani kuongozwa na Mungu, hautayataka mashauri yako yafanye kazi. Si kama nalo vizuri. Kuna mahali mashauri yako yatasema huyu sio kukuzingua. Huyu nakukamata, weka ngumi, weka banzi, weka teke, weka mtama, laza chini. Lakini mawazo ya Mungu yanakwambia acha. Ukitii sauti ya Mungu umeongozwa na Mungu. Ila ukitaka matakwa yako wewe yatii, bado hujakubali kuongozwa na Mungu. Si kama unaelewa vizuri? Halo? Halo? Maisha haya tulio nayo, kama hautaongozwa na Mungu, ukataka uongozwe na akili zako, hawa watu hawa wa dunia hii wana akili kupita hizo za kwako. Unajua kwa nini wana akili kupita za kwako? Wamekubali kuongozwa na shetani. Sasa wewe kwa akili ya kawaida huna uwezo wa kumshinda shetani. Ila wewe ukiongozwa na Roho unamshinda shetani. Kwa hiyo ukitaka ushindane na watu hao wa dunia hii ambao wamekataa kuongozwa na Roho wa Mungu, wao wamekubali kuongozwa na shetani, huwawezi hata siku hii. Hata hii. Wewe kama unaelewa jaribu.
Jaribu. Si unaelewa vizuri? Wana akili isiyokuwa ya kawaida. Wana uwezo usiokuwa wa kawaida. Tatizo letu sisi tuko chini ya serikali, lakini hatutaki kuongozwa na serikali tunaitumikia. Bado tunataka tuwe kama sisi ndani ya serikali ya Mungu. Ndio maana tunafeli. Wenzetu wamekubali kuwa chini ya serikali ya shetani na wamekubali kuongozwa na shetani. Ndio maana wako kama walivyo. Si unaelewa vizuri? Halo? Halo? Siku moja nilikuwa mahali fulani somewhere. Tulikuwa na mtumishi mmoja, tulikuwa namsaidia kwenda kutafuta eneo la huduma kule Bagamoyo. Tukawa tumetoka kwenda kutembea. Sasa tukafika nyumba moja. Kumbe ile nyumba bwana mule ndani wanauza bongo. Kila vitu vya haramu vinapatikana. Tuko nje tunasikia, jamani mbona kina kaka mmekaa nje? Mbona mwingine ndani? Tukamwambia, Tukasema tukamwambia, hii nyumba vipi? Hii nyumba ina usalama? Sasa akaniambia, nyumba bwana paka hapa niliposikia haina usalama. Kidogo toka binti mmoja hivi. Tukamwambia binti wewe. Sasa mbona alikuwa amevaa tu kipi? Tukamwambia wewe, si uokoke sasa, tunataka tulete huko na kanisa. Hey, wokovu kitu gani? Kwanza nyinyi akina nani? Nyinyi wachungaji? Ambia si ndio wachungaji. Ah, wachungaji yani. Mwa! Na kanguo kule. Sio vitu vya uongo. Nikamwambia ndugu yangu hapa tutafute tu njia ya kutokea kwa nyuma au tupite barabara tuliojia twende mtaa mwingine. Hapa hamna wokovu unaweza ukaingia. Si unaelewa vizuri? Si unaelewa vizuri? Kwa sasa unashangaa tunaondoka, kumbe wakajua sisi ni mapolisi tumeenda kusurvey. Tukashangaa kundi la wanawake linatoka mule ndani. Wababa wametoka mule ndani. Nikajumba kidogo, kumbe watu wako hivi. Wengine wako na gongo wanaingia kona hii, wengine toka toka wanatuchungulia. Tukasema hawa wanatoka washajua sisi ni maskari. Sisi tukasema kamata watu, kila mtu kwenye kona yake. Sikiza nikwambie, dunia hii usipotaka kuongozwa na Mungu hauwezi kufanikisha lolote chini ya dunia ambayo shetani amepewa kuitawala. Ni lazima upokee utawala kutokea mbinguni ili Mungu aweze kukusaidia. Una biashara unahitaji iende, lazima Bwana akusaidie. Una familia unahitaji iende, ni lazima Bwana akusaidie. La sivyo wataanguka. Wazazi hawana misingi, hawana misingi ya Mungu ndani yao. Kidogo mama anaona mara marafiki wa watoto wake wanakuja. Hujui marafiki wanapotokea, wengine mama zao ni watu wameharibika, wanaanza tabia zile na roho ile imeanza kupandikizwa juu ya wale watoto. Unaona nao wanaanza kuishi maisha yale yale, unaanza kuona mabadiliko, lakini makosa sio yao, makosa ni wewe kukosa kuongozwa na Mungu wa mbinguni. Ila Yesu anapokuongoza wewe, ninasema kuna 100% ya familia yako kuwa salama, ya watoto wako kuwa salama, ya ndoa yako kuwa salama, kwa sababu Bwana anakuongoza wewe na wewe utawaongoza wao kwa hekima ya Bwana iliyo ndani yako. Si unaelewa vizuri? Halo? Kama sivyo huwezi kwenda katikati ya ulimwengu. Si kama unaelewa vizuri? Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninakataa kila kinachoniongoza, kila kinachoniongoza ninakiondoa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila kinachoniongoza. Kila kinachoniongoza ninakiondoa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.